Waislamu katika maeneo mbalimbali duniani wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan hii leo. Katika baadhi ya maeneo maandalizi yanaendelea, waumini wakijiandaa kwa mwezi huo mtukufu. Wakati wa mfungo mtakatifu, waumini wa dini ya Kiislamu hujizuia kula na kunywa mchana kwa mwezi mmoja na kutumia wakati wao mwingi kwenye ibada na kuwajali wasiojiweza katika jamii.
Ni fursa adhimu kwa kila mmoja kujitakaza nafsi, kuimarisha imani na kujitolea katika matendo ya haki. Mnapoanza safari hii ya kiroho, nawahimiza muombee nchi yetu na raia wake. Muwafikirie na kuwasaidia wale wasiojiweza, na mdumishe maadili ya huruma, mshikamano wa kujitolea kwa ajili ya wenzenu. Nawatakia amani, baraka na rehema zisizo na kikomo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Mubarak.
Akizungumza katika uzinduzi rasmi wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kiongozi wa Waislamu Abdulrahim Hussein Athman amewatakia Waislamu wote mwezi wenye fanaka, ambapo amewahimiza kuuheshimu mwezi huu ambao wanahitajika kufunga na kusali. Athman aidha ameomba idara za serikali kudumisha amani na kulinda usalama, kwani wengi wao watakuwa wakifanya ibada za usiku mwezi huu.
I take this opportunity to wish all Muslims Makbul. Kwa munasaba kuwapongeza Waislamu wote ambao kwa kuingiliwa kwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan. Hii ni fadhila yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawatakia Waislamu wote Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak, Ramadhan Makbul. Ombi letu ni Waislamu wafanye bidii zaidi katika ibada, wasiingie katika mabarabara, wafanye som, wawe wapole, wasikize durus, wasome na Qur'an na watoe na sadaka kwa wale ambao watakuwa ni wahitaji.
Wafanyabiashara kwa upande wao wamejipata wakilinganisha miaka ya nyuma, wakisema kuwa wakati huu ni tofauti na awali, kwani ununuzi uko chini kabisa.
Sasa hii takriban ni saa 9 kasorobo. Miaka 10 iliyopita ama miaka iliyopita ilikuwa sasa hii tushafunga soko, tushauza na tushamaliza, na sheria kwamba soko lifungwe saa 9. Lakini kwa hali ya uchumi ya sasa ya Kenya na nafikiri ni ulimwengu mzima hali imekuwa ni mbaya, tumeamua kwamba soko tulifunge saa 12. Na ukiangalia wanunuzi sivyo vile walivyokuwa wakinunua wakati wa zamani. Watu wanalia maisha, watu wanajipija. Utaona watu wanakuja wingi sokoni, lakini ununuaji ni mdogo sana, tofauti na miaka ya nyuma. Tukinunua viazi kilo 10, tomato kilo 5, vitunguu kilo 5. Sasa hivi mtu ananunua kadiri ile ya siku ambayo anaweza kujimudu kimaisha kwa siku, kiasi kidogo sana, ili kesho aje tena. Ana tofauti na zamani vile hali ilivyo ya kibiashara.
Sana sana bidhaa muhimu kama kitunguu, tomato, viazi wamepandisha sana katika huu mwezi wa Ramadhani. Lakini tushukuru Mungu anatufungulia vitu vitakuwa sawa.
Hali ya uchumi ikichangia pakubwa ununuzi kuwa chini, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa hali ya uchumi iko sambamba.
Tunaomba mambo ya mazuri na pia tuna request yani kwa serikali kidogo vitu viwe punguzeni jamaa, vijana chipukizi tuwe na mambo yetu, mandhari iwe kidogo sahali.
Immaculate Karimi, Undugu TV.